Njoo saini hapa, njoo saini hapa.
Alafu unaisukuma. Hivi ni shida nini? Kuna wimbo mwingine wa hivi. Kuna wimbo mwingine wa hivi. Otoliro mwana Stefano amasimbe tobine pampia otoliro mwana. Siuje basi, mbona shida nini? Njoo bana, njoo.
Hebu niache bwana.
Wewe sukuma. Wewe sukuma ni wewe. Hivi kumbe wewe mbuzi eh? Eh? Unasukuma wewe kweli mama ana kweli unanisukuma. Wewe mama ana wewe unasukuma. Wewe mpumbavu wewe. Alafu na siku ya sherehe nione mtu anakuletea ubwabwa mwingi. Hapo ndio atanijua mimi ndio Masaganya. Na majirani wote msikie. Mimi ndio Masaganya. Nikishaamua jambo nimeamua. Hakuna mtu wa kunipinga hata mmoja. Mimi ni mpuuzi mkubwa. Mpuuzi mkubwa kabisa. Nikiamua maamuzi yangu hayapingiki. Na binti yangu anaolewa tena kwa sherehe kubwa. Ndajimwaya mwaya. Otoliro mwana Stefano awasimbe tebile pambi. Hata majirani msipokuja, nyie ni wapuuzi wote. Mimi ni mbwa. Hakuna mtu yeyote anaye, hata majirani wasipohudhuria harusi yangu waache. Ah, naletea wewe mpuuzi hapa.
Saini hapa.
Wewe mzee, una matatizo gani?
Saini hapa, matatizo yangu kuhusu saini hapa.
Wewe mzee, una matatizo gani? Nikitaka kwenda chooni ni saini, nikitoka ni saini. Una matatizo gani wewe?
Mkataba wetu unasemaje?
Sijui.
Mkataba unasema ukienda chooni usaini, ukirudi usaini. Hujasaini hapa.
Nikuulize. Kwani nisipo saini kuna shida gani?
Ah, Fatuma. Hebu tua kwanza hayo maji. Ah, Fatu.
Abe.
Ulikuwa wapi huo muda wote? Sasa umeenda saa ngapi maji mpaka na sasa hivi? Masaa 10 kufuata maji.
Hapana baba,
Hapana nini?
maji tunakuta maji kule bondeni ni machafu, tunaenda kule ng'ambo kuchota
Ng'ambo ya wapi?
kwa kule juu.
Ah, usije ukarudia. Usiwe unacheza cheza. Usiingie kwenye makundi ya kucheza cheza sana. Unasikia?
Ndiyo baba.
Eh. Sasa mimi natoka. Sawa?
Ndiyo.
Eh.
Sio mkataba wetu kutokusaini.
Mimi sitasaini.
Mtahama humo.
Kuhama tuami na kusaini sisaini.
Mtahama humo.
Siami baba.
Mnajifanya vitu maji nyie. Sasa mimi ndio wale najua kuishi na watu kama nyinyi. Subirini. Na mwenzao kaisha kupa kiburi. Subirini. Ah, hawa watu wataniumiza kichwa.
Alafu baba, na mazungumzo na wewe baba.
Naam.
Samahani, najua fika wewe ni rafiki yake na Masaganya,
Kweli kabisa.
na Masaganya mawazo yake sio,
Kwa nini?
anataka muozeshe binti yake Ana.
Ehe.
Na wewe sitaki baba uwe kama Masaganya alivyomfanya binti yake Ana.
Ah.
Mimi ni wewe Nyakibondo.
Eh. Njoo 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 njoo.
Njoo saini, njoo saini.
Vipi? Ehe, unasemaje?
Saini hapa.
Unajisaulisha nini? Mwezi mchanga lini akasaini?
Nimekuambia saini hapa.
Ah, baba mimi si saini. We baba mimi si saini. Yaani kama unataka tuelewane hapa, nishike daftari, nishike na hiyo peni. Huo mwezi mtukufu.
Wewe umegoma kusaini.
Mimi si mwezi mchanga, wewe mwezi mtukufu ili tuende sawa.
Unagoma kusaini kabisa?
Si saini. Vipi hapa? Tuelewane tu hapa ili ni saini. Tuende sawa.
Mimi najua mama yako amekwambia kila kitu unajua.
Kipi?
Mkataba wetu unasema ukienda chooni kusaini, ukirudi kusaini. Unataka kwenda chooni. Nimesema usaini.
Ah, ni mambo ya kuelewana tu baba mwenye nyumba. Eh?
Ndio usaini hapa sasa.
Hapo si saini.
Wewe umegoma kusaini.
Eh?
Nimeshakuelewa binti yangu. Mimi siwezi kuwa na akili kama ya Masaganya. Kwanza yule ana tamaa ya mali. Mtoto wangu wewe komaa, natamani usome ufike mbali. Kwa hiyo ndo maana unaona ninakwambia usiwe na makundi ya kuwa unacheza cheza. Sawa mtoto wangu?
Ndiyo baba.
Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Wewe komaa na masomo mtoto. Umenisikia?
Sawa baba.
Yaani kwa hilo ndoa mawazo. Nenda ndani. Mimi natoka.
Sawa baba.
Sawa? Usiwe na wasiwasi kabisa.
Unakimbilia kupokea mamako mizigo hata kusaini, unataka kwenda chooni.
Nini bana wewe niache? Nini? Haya mama.
Kuna nini hapa?
Sio dishi lako mama. Yaani namwambia kitu cha kweli kuwa huyu mpangaji huyu hapa kamchoka nyayo. Kuja kumwambia anaishia kunitukana mimi. Alafu anakuja kunitukana eti mimi mwezi mchanga kweli? Haya, mwezi mchanga lini akashika peni na daftari akasaini. Si saini baba, si saini. Kama unataka nipeleke kwa mimi. Si saini, si saini, hapa si saini.
Maana ya mwezi mchanga babu naijua. Wewe mzee wewe. Hayo tu.
Kwa nini ambacho ukijui? Unajifanya umejisahaulisha. Ambacho hujui ni nini? Kila kitu unakifahamu, mkataba uliusoma ukauelewa. Sharti la kwanza nilikwambia kwenda chooni kusaini, ukitoka kusaini. Sharti la pili kasema hakuna kutema mate ovyo ovyo hapa uwanjani. Lakini la tatu likasema saa 12 mtu awe ndani ya geti.
Sasa hapo ungeongeza la nne. Ukitaka kwenda kulala tuje tusaini.
Cha pili nataka niulize hivi. Sasa kama ni mtu mwezi mchanga, biki ataishikaje?
Tutakesha hapa.
Na unataka kunipanda kichwani.
Na haya masharti haya unayoyafanya haya mwenzangu, wenye miji wote walioko hapa, tembea mpaka Marekani, Uswizi, wanawaga na saini.
Naomba kodi ya huyu.
Mama, kwa huyu utakesha.
Jamani,
Kwa huyu utakesha.
kwa hali hii
Mamangu ndo kwanza unafika, twende ndani. Na hamna masharti magumu kama ya hapa.
kutema mate hapana,
Mpaka kulala sasa hivi.
tunapangiwa.
Utaambiwa kusaini.
Naomba
Twende mama, usije ukadondoka. Twende. Twende hata mama.
Haya ni ya hapa. We baba usitusumbue, tulidhania we dishi, kumbe dishi.
Kweli linayumba.
Andaa yote.
Mamangu twende.
Tunaenda. Kama ni hivi baba, utatajirika.
Kaka huyu atajinyonga na bado kuning'inizwa.
Hela ya mwaka mzima baba. Ni shughuli kuipata pesa na bado.
Kama hivyo rudisha.
yaani pasua kichwa. Watanipasua kichwa hawa. Kichwa.
Mpe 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 mpe.
Kwa mtindo huu. Sijui niwahamishe.
Mpaka tujisikie wenyewe kuhama baba. Utupangishe mwenyewe na utakoma.
Sijui niwahamishe.
Na hatusaini.
Niwahamishe.
Hela ilipo tamu hivyo.
Hela mwaka mzima mtu unalipa. Na saini na saini na saini.
Ni ewa. Kwa jinsi hawani pasua kichwa.
Vipi mlianzeje?
Mimi nilikuwa ndani. Baba mwenye nyumba kama kawaida yake katoka ndani anagomba. Kagomba we mara kaenda chooni. Kurudi kaingia ndani, natoka tu hivi namuona Carolina anamchota.
Wewe Carolina
Kakutana naye macho kwa macho, yaani huyo ameinama tu hivi anao mkononi.
Carolina,
Nikamwambia kanigombeza. Baadaye namfuata baba mwenye nyumba namwambia acha nimwagie sasa maneno machafu. Na mimi sikutaka kunyamaza. Nikamwambia pale, kaanza kunisemea vibaya, mara mama yako hayupo sasa hivi nitakuonesha.
Carolina
Carolina ndio hivyo kama unavyomjua, maneno mengi akili kisoni. Ndio hiyo kuanza kuniita mwezi mchanga sasa hivi. Jamani, mwezi mchanga.
Mwanangu,
Hivi ule mchanga alikuwa anaupeleka
huyu mama kumbe ana tabia za hivyo.
ndio hivyo mama, kashachota mchanga huyu.
Wewe Carolina ana tabia ya hivyo.
Yaani huyo anafanya kweli.
Ah, hodi hapa.
Mgeni huyu. Karibu, shikamoo.
Ah, habari jambo mama.
Karibu.
Asante.
Shikamoo kaka.
Marahaba dada, habari hapa?
Ni nzuri.
Habari za nyumbani hapa?
Ni nzuri.
Ndio. Natoka siku ile.
Ah, ni njema lakini kiasi.
Kiasi, kuna tatizo gani? Maana naona hauko sawa mpaka hapa.
Ndiyo, changamoto katika familia hazikosi,
Ndio.
na ukiwa kwenye watu lazima
Mambo yawe mengi.
mambo yawe mengi.
Ah, unaweza ukaniambia kama kuna changamoto sana inakunani na kuchanganya?
Hapana, hapana. Takuja nitafute siku ili tukae tuongee, uje unisaidie.
Lakini dada, mimi ningependa tu kukwambia kwamba kupata changamoto ni kawaida ukishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo mambo mengine haya, kwa hiyo changamoto isikutawale sana. Changamoto hizi zingine unajaribu kuzivumilia ili upambane na majukumu ya mji wako.
Penyewe ni sawa kaka, lakini kuna kitu unaweza ukakivumilia na ikafika sehemu ikakushinda ukahitaji ushauri, kwa sababu utavumilia.
Basi hamna tatizo, utakuja kunieleza kama litakugusa sana, nitakuja nitakushauri, lakini kwa sasa hivi na mimi nakushauri upambane ili kusudi upate maamuzi mazuri ya mji wako.
Haya, sawa,
Yasikuchanganya sana.
ndio hivyo.
Siku ile nilikuja sijamkuta huyu ni nani yako?
Huyu ni binti yangu.
Ah, bwana kaa wapi?
Anaishi Arusha.
Sawa kabisa. Anaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Ah, unaitwa Rehema. Karibu na kwangu sasa.
Asante, wewe ndo nani?
Mimi naitwa Pageja.
Pageja.
Karibu sana nyumbani kwangu.
Asante.
Karibu sana nyumbani. Nimempata huyu jamaa hapa mwenye nyumba. Yumo.
Atakuwemo ndani.
Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo. Ngoja nimuone.
Haya, atakuwemo.
Siku nyingine sasa.
Haya.
Karibu.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Nimechoka jamani.
Habari yako?
Nimekucha mama.
Wamo humu ndani?
Wamo. Weza.
Huyu mama huyu anahitaji kurekebisha, la sivyo kaniharibia kazi niliyotumwa. Sasa nataka nicheze naye.